Na masikio yangu na macho yangu nikiwa pale nikiona jamaa mwambia niekee marungi yangu kwa sababu kesho Waislamu watafungua, haya marungi hayatatosha, Waislamu watakuja yachukua yote. Kwa hivyo niekee yangu kando, marungi akija kesho kutoka Meru niekee kando, kwa sababu Waislamu watafungua, na Waislamu wakifungua haya marungi hayatotosha. Subhanallah. So after a very long time, today we are back here in KG Chipande studio. Tuendelee habari zetu, tuendeleze mambo yetu yale ambayo tunayafanya kila siku. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba KG Ramadhani ilimshika, watu wengine wakawa wanasema saumu ilimshika, ndio maana mpaka habari siku hizi zikawa zinachelewa na zingine zikawa hazifiki kabisa. Na vile vile pia ni kutaarifu tu ama ni ile nikueleze tu mambo machache ambayo nimepatana nayo, ambapo hata jana ambapo ilikuwa imetangazwa rasmi ya kwamba tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2026 ndio rasmi itakuwa Idi ya Waislamu ama itakuwa sherehe ya Waislamu kukamilisha siku zao 29 ama 30 kwa wale ambao walikuwa wamefunga awali, ambapo walikuwa wanaenda sherekea ile sherehe inayoitwa ya Eid. Sasa kuna duka fulani vile ambao niliweza kulitembelea pale jana sehemu ya mji fulani nchini Kenya, ambapo nilimsikia jamaa moja ambaye alienda pale na kusema kwamba tafadhali niekee marungi yangu. Jamaa, this is serious, but then ni ukweli. Na masikio yangu na macho yangu nikiwa pale nikiona jamaa mwambia niekee marungi yangu kwa sababu kesho Waislamu watafungua, haya marungi hayatatosha, Waislamu watakuja yachukua yote. Kwa hivyo niekee yangu kando, marungi akija kesho kutoka Meru niekee kando, kwa sababu Waislamu watafungua, na Waislamu wakifungua haya marungi hayatotosha. Subhanallah. Huu ni msiba mkubwa, wenyewe anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikweli kabisa, sababu kitu gani ambacho nasema ni msiba mkubwa? Kwa sababu yani baada ya kwamba Waislamu tumeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna biashara nyingi ambazo ni biashara za kiharamu, nitasema biashara ambazo zinaharibu jamii, ambazo zilikuwa zimeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kisa na maana Waislamu wako kwenye mwezi mtukufu. Sasa clubs ama zile sehemu za starehe, maclub, mapubs, watu walikuwa wameanza kupungua, watu walikuwa hawaendi wingi, hawaendi kwa wingi, clubs nyingi hazifanikiwi, yani wakifanya masherehe zao, mabashi zao, watu hawaendi wengi, wakileta wasanii, wakileta sijui nini, maband hivyo, watu hawaendi kwa wingi kule, pombe zao hazinunuliwi kwa wingi, wale ambao wanauza madawa ya kulevya, wale ambao wanauza marungi, wale ambao wanauza mongokaa, watu walikuwa hawachukui kwa wingi ama watu walikuwa hawanunui kwa wingi, na yote ikadhihirisha dhahiri kamili ni kwamba wateja wengi ama wanunuzi wengi ama client wengi wa yale vile vitu, wengi wao walikuwa ni watu ambao ni wenye dini ya Kiislamu, ndio maana walikuwa hawachukui vile vitu. Lakini sasa wale ambao hata sio Waislamu pia, kwa sababu walikuwa hao peke yao ndio wananunua vile vitu, na imefahamika kwamba Eid itakuwa tarehe 20, ilipokuwa jana tarehe 19 jioni, wengi walienda kule kununua zile bidhaa kwa wingi na kwa kisingizio cha kusema kwamba kesho itakuwa Eid, Waislamu watakuwa wameachiliwa, watakuwa kwa huru, hivyo basi watanunua hivi vitu kwa wingi. Na vitu vyenyewe si ati ni chakula, si ati ni vitu vya kuwa wafaidike au wanufaike kwa njia moja ama nyingine, ni vitu ambavyo ni vitu vya kipumbavu nitasema, ama ni vitu ambavyo havina faida yoyote kiukweli kabisa. So nimesema tu nije niwasalimie kwa pamoja, tusalimiane na tukaribishane tena kwa pamoja kwa KG Chipande hapa, tuseme that we are back. Na nikisema we are back haimaanishi kwamba yale yote tulikuwa tukiyafanya yalikuwa ni haramu ama yale yote tulikuwa tukiyafanya kabla Ramadhani yalikuwa sio sahihi, hivyo basi hata sasa Ramadhani imeisha, kwa hivyo yale tutakayofanya ndio yatakuwa ni sahihi. La hasha, sivyo ambavyo namaanisha. Kitu ambacho namaanisha ni kwamba kuna vitu vingi vya khairati ambavyo pia tulikuwa tukivifanya ambavyo nitawaletea hapa muweze kuviona na kuvishuhudia wenyewe, ambapo mmoja wa watazamaji ama mmoja wa mashabiki zangu ambaye aliweza kujitolea, kama mwakumbuka ya kwamba alikuja nikawaletea hapa nikawaambia kwamba tujumuikane kwa pamoja ili tuweze kuchangiana kwa pamoja, tuweze kusaidia wale ambao ni maskini ama tuweze kusaidia wale ambao wako kwenye hali ngumu, wagonjwa, watu ambao labda nyumba zao zimeharibiwa na mvua, watu ambao wanaishi kwenye hali ambayo ni tete, na watu ambao wanahitaji msaada wetu kwa nguvu sana. Nashukuru alhamdulillah, wengi sana walijitokeza, baadhi waliweza kutuma 200, 2000, 1000, 500, 100, shilingi 50. Nilizipokea kabisa na nafikiri I collected Almost 3200 kitu kama hicho, and it really worked somewhere, ambao pia nitakuja vile vile niwaonyeshe kitu gani ambacho kilifanyika ama kitu gani ambacho tulifanya huu mwezi mtukufu kwa kile kichache ambacho wewe uliweza kukitoa. Na vile vile pia kunaye baadhi ya mwingine ambaye aliguswa na kujisikia amegusika vizuri sana, ambaye alikuja mpaka kwa studio hapa na kuniambia kwamba KG, nahitaji unipe sehemu maalum ambayo nitaenda jenga kisima kwa minajili ya wananchi ambao wako nchini Kenya na wako kwenye hali ambayo hawana maji ama wana shida ya kupata maji, ili niweze kuwasaidia. Na mi siku sita nikampeleka kwenye sehemu ambayo pia mimi ni jirani yangu, ambapo alijenga, alichimba kisima, borehole that is, alichimba kisima akagharamika kwa pesa ambayo siko tayari kuitaja, lakini alinikabidhi ile pesa na nikachimba kisima. Tukanunua tanki ya maji ya 5000 liters na vile vile tukatengeneza mfereji kwa minajili ya jamii iweze kunufaika, ambao maji yale nitakuwa ni maji ya bure vile vile, ambapo mimi kama KG Chipande pia nikajitolea kwenye ule mradi wake na nikasema kwamba anti, isitoshi uwe peke yako, acha pia mimi hiyo khairati pia mimi naitafuta. Nikamwambia kwamba nitasaidia kulipia stima jamii ili waweze kutumia ile maji, naye pia akaniambia kwa sababu umesema hivyo, basi maji hii pia iweze kuelekea mpaka nyumbani kwako. Nikasema alhamdulillah. Pia na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika nyuma ya pazia, so si kunyamaza kwetu hapa ama kutoleta habari kwetu hapa ilikuwa inamaanisha kwamba tumelala ama sau imetushika ama ni kwamba Ramadhani ilikuwa imeingilia kati imetufunga. La hasha, ni vitu vingi vya khairati ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye huu mwezi ambao ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao umetukuka na ni mwezi ambao ni holy niseme ya mbele ya Mwenyezi Mungu, na sote tushukuru tuseme alhamdulillah sote kwa pamoja. Najua ni mwezi umeenda, japo baadhi wanafurahia kwa sababu wanasema ule maasi yao sasa watarudisha ili waendelee kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili yale ambayo tulikuwa tumejikinga nayo wakati wa Ramadhani pia tuweze kuendelea kujikinga nayo wakati huu ambao Ramadhani imeisha. Mwenyezi Mungu atusaidie niseme, na vile vile pia tujiombee sisi wenyewe, tujitahidi kwa udi na uvumba, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda siku zote hizo, na vile vile pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua wazi kabisa atatulinda pia siku zinazokuja mpaka Ramadhani nyingine inayofuata au inayokuja insha Allah ya mwaka wa 2027 itupate sote tukiwa tuko hai uzima, tukiwa tuko na uzima na tukiwa tuko na afya zetu, ili tuweze kufunga pia na kufanya ile ibada ambayo inahitajika sisi kama binadamu kuifanya, ikizingatiwa kwamba kufunga Ramadhani pia vile vile ni moja ya nguzo ya Kiislamu ambayo kila Muislamu anahitajika kufunga, na wale ambao wamekuwa excused wasifunge, pia kunavyo vigezo ambavyo hao nao pia wamewekewa ili mradi wavitimize ili zile funga zao ama ionekane kama nao pia ni miongoni wa wale ambao walifunga. So it is what it is, ladies and gentlemen. Welcome back to KG Chipande. This is KG.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.